I don't know anything about Rwanda. If they say that there are 4,000 fighters from Rwanda, I don't know, I didn't see them.
Anaitwa Corneille Nangaa, kiongozi wa kundi la waasi la M23. Tangu mwaka 2025 uanze, waasi wameiteka miji mikubwa nchini DRC ikiwa ni pamoja na Goma na Bukavu. Serikali ya DRC imewatangaza rasmi kuwa ni kundi la kigaidi. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamewashutumu waasi wa M23 katika miaka michache iliyopita kwa aina chungu mzima za unyanyasaji, uvamizi wa makombora, ubakaji wa raia, wakisema hii imefanywa na wapiganaji wa M23 na wameziweka katika vitabu vya kumbukumbu kesi hizi. Je, jibu lake ni lipi?
I didn't see the report. I know I cannot respond for the report that I didn't read.
Mashirika kama Umoja wa Mataifa, Msalaba Mwekundu au Amnesty na hata Human Rights Watch, mashirika yote haya yanasema M23 inakiuka haki za binadamu.
I think they are not the right people to make report on this kind of issue. And for the other reports, I've not read them. When I read, I'll be able to respond on it.
Ripoti hizi zimetolewa kwa miaka mingi, kwa nini hawajazisoma mpaka sasa?
Give me one, then I will be reading it.
Tuzitume, mtazisoma?
Please.